Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, yattali'u Allahu ila jamii khalqihi, anawaangalia Allah viumbe wake wote, lailatan nisfi min Shaaban, usiku wa kuamkia nusu Shaaban, anawaangalia viumbe wake wote. Akishawaangalia, fayaghfiru li jamii khalqihi, anawasamehe viumbe wake wote, illa limushrikin, ila hamsamehe kiumbe ambaye bado ana ushirikina hajatubu, au mushahinin, au ana magomvi na ndugu yake hataki kusamehe. Hao wanakosa msamaha. Allah anawatizama viumbe wake wote katika usiku wa kuamkia nisfu Shaaban. Kwani Allah siku nyingine hawatizami viumbe wake? Hapana, msemo huu una maana, una mtizamo maalum ambao Allah anawatizama viumbe wake kulingana na siku hii maalum mwenyewe aliyoipa heshima yake maalum. Anawasamehe viumbe wake wote, viumbe wake wenye imani taban, pamoja na mapungufu mapungufu yao ya maisha na makosa makosa yao walionayo, lakini wana imani, anawasamehe wote na yale mapungufu yao yale walionayo. Wana vimakosa makosa, lakini Allah kwa kuwa mna imani anawasamehe kwenye usiku ule kwa utashi wake. Lakini illa limushrikin au mushahin, ila kwa mshirikina msamaha unazuiwa, hauendi. Bado ana ushirikina, hajaomba msamaha, hakuna msamaha wa siku ile. Au mushahini, au ana magomvi aliyong'ang'ania, hataki kusamehe ndugu zake, msamaha anakosa. Kwa hiyo ndugu zangu, lailatan nisfi min Shaaban, usiku wa kuamkia nusu Shaaban, kuamkia 15 Shaaban, ni usiku una kitu fulani, una sifa fulani ya kuwa Allah anatizama na kusamehe mara moja, anawasamehe wote. Sasa tuangalie kila wakati, tumuombe Allah katika yale tunaokosea kosea, pengine viushirikina vimeingia. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lamu. Tumuombe Allah msamaha mara kwa mara. Tuna matatizo ya magomvi magomvi na ndugu zetu, tuwe wepesi wa kusamehe. Baadhi yetu tulipoona kwamba kumbe usiku huu ni usiku una heshima namna hii, kwa nini tuuache upite bure bure? Usiku ambao Allah anawatizama viumbe wake, alafu si tukae au tulale tu? Ehe, tufanyeje sasa? Tufanye ibada sana. Ahlan wa sahlan, vizuri sana, fanya ibada sana. Ibada ni zipi? Zile zile alizokufundisha Mtume, zile zile tu, endelea nazo unavyoweza. Shika hii, ukichoka shika nyingine.